Do you want her back?
This girl, mi hadi naweza sema hii relationship yetu imenichokesha, mi hata simtaki. Mi naweza sema na move on ama hizi relationship zetu.
Where do you want him back?
Angalia ni babe, nielewe tu. Nakwambia tuende tutasikizana.
Nakuelewa, nakuelewa.
So imagine unakuja tu hivi tukiwa tumetembea, una trust mtu hujui, lakini huwezi ni trust.
Tusikizane. Na mimi sija trust yeye, amepata message kwa simu yako zenye wewe mwenyewe umereply.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning, quite chilly and sunny at the same time from this part of Africa. And if you are blessed to be joining us for the very first time, feel at home. This way you learn different things throughout different episodes. Na sitaki kuongea mengi, you asked for it, you requested for it. These are faces that you are not seeing for the first time. Whatever happened has happened. Quite astonishing. No one expected this, but they do happen under the sun. And like we always maintain, today is their day, tomorrow could be yours. Who knows? Watch without judging. I want to engage them. I want to hear their part of the story. As you can see, they are still young, but they have a kid. And I believe in future, if not today, tomorrow, years to come, whatever the decision they are likely to make from today will have a heavy impact on their future. Siku rahisi as it may seem, na naelewa hasira ni mingi, but asanteni vile mmekuja. And I've not called you one for fight. We want to sit as adults. Who is an adult? Adult is someone above 18, and most importantly, your parents as well. And when these things get messy, the world, the best they can always do is to enjoy and sip tea. But on the other side, when you'll be sitting separately, you'll understand the weight and the heavy decisions that you are making. I want to give you that chance that I come tone down. We want to have a conversation. Everyone has equal share of time. Na mwingine akiongea, mwingine pia asikize tu. Heshima bila matusi. Na naamini madam, hata saizi ume cool down, you can talk. Na nitaanza na wewe as the victim hapa, because I know this has been so heavy and unexpected on your side. So nataka tu maybe utueleze tu kwa kina ni nini imekuwa ikifanyika ama mlianza aje na our boy up, mlitoana wapi? How was your story being up to date?
Okay. Okay, let me explain it to you. Alex hapa, mi naye tulipatana tukiwa campus, tulikuwa JKUAT, tulipatana tukiwa third year.
Mm.
Alikuwa ananipenda, nilikuwa nampenda, tulikuwa tunapendana. So that's when we started dating back hapo campus, tukiwa third year. Then kidogo kidogo sisi hao kusoma, tukamaliza pamoja kabisa, tulikuwa pamoja, we graduated together, tukamaliza campus. After campus mwaka moja bado tuna date. Alikuwa kijana mzuri sana Alex, he was a good man to me. He was so cool, so humble. He was there for me hiyo duration yote tukisoma, hata after tumemaliza shule. He was a good guy and a nice one to me. Tumemaliza shule, tuko nje nje hivi, tuna hustle hustle kidogo hapa na pale, bado tuko pamoja. Sijaiona any issue with him, but we've been good. Then mwaka moja ikaisha, then I realized that hatukuwa tumeongea mambo ya kuoana ama nini, but tulikuwa na plans za taking our relationship somewhere further apart from being girlfriend and a girl and a boyfriend. Hapo sasa ndo kidogo kidogo hivi hapa na pale nikajipata I realized that I was pregnant for him. Vile nilimwambia I was pregnant, akukataa ama ati ho kwanza kusema uko sure ni yangu ama nini. He was there, alikubali that is the father of the child, alikubali nilee mimba. He was there with me during the duration of my pregnancy from the start to the end. He was there. Then God alitubariki na a child who is a girl. Bado ako 1 year and a half, anaenda kufikisha 2 years. Yeah, tukakaa vizuri mi na Alex, tukuwa sawa, hatujai kosana, hatujaifanya anything. He was there, anatake care mi na familia, like our family, me and him, mtoto wetu, kila kitu iko sawa. Kama ni kukula tunakula, everything was so nice and he was there every day and every time for his family.
Okay. Sikatai, yeah. Tulikuwa wadogo, we were too young. Hata saa hii we were too young, but we were there for each other. Everything we did it together. Ilifika wakati Alex aliniambia, "Let's go and see my parents ndo wakujue pia, juu tushapata mtoto sahii, sasa tunaenda something another level, juu sahii tushapata mtoto, what's next? Next ni getting married, juu tushapata mtoto sasa twende tuone wazazi, wazazi wangu wajue msichana mwenye niko na yeye na mama mtoto wangu, juu wazazi wake alikuwa ashawaambia msichana mwenye niko na yeye alipata mtoto." So we had to go and see his parents. Tukaenda, nikaona wazazi wake. They were so good, they were so nice to me and they were so nice to us. Wakakubali marriage yetu, like wakasema haina shida, kama nimekubali kuolewa na kijana wao, it's okay. Na mimi nilikuwa sawa kuolewa na yeye, like starting a life with him because already we had a child. Then pia yeye alienda kuona wazazi wangu because singekaa hivi like I'm telling my mom that eti niko na mtoto, ajaiona baba ya mtoto, like so we had to go and see my parents. Pia yeye akaona the father of my child. Yeah, kila kitu ilikuwa sawa. Si tukawa tunakaa tu huku, tukarudi tena huku, familia ikakuwa mzuri, maisha ikakuwa mzuri tena sana. Then mi nilimintroduce kwa familia yangu yote, everybody in my family, I introduced him kwa kila mtu wa familia yake the same way he did to me. Maisha ilikuwa nzuri, ilikuwa safi kabisa. Mi na yeye hatujai kosana hata siku moja, hakujai kuwa na dalili ya eti. He was a nice guy, even me I was nice to him. Then harakati za familia hapa na pale, unajua kulea nini, bado tuna hustle, si eti tuko hatujaandikwa permanently, so we are hustling. Mi na hustle, pia yeye ana hustle, but mtoto tulee mtoto na pia tuishi maisha at least. Hapo sasa it happens, one day mi na yeye tu kwa harakati zetu hapa na pale, we were going somewhere, mi na yeye, then tukapatana tu na ndo we met with you. I think you remember your day very well that you did an interview to us, na mimi that day ulinionyesha vitu, like you showed me something that made me to be shocked a lot because I never thought Alex could ever do something like that to me. Juu tumekaa sana, tumekaa almost for 3 years, tunaelekea 4 years, mi na yeye tumekaa, na hizo miaka zote sijaiona anything fishy with him, sijai kuwa like na lose trust ya, sijawahi, sababu amekuwa tu honest kwangu, amekuwa tu mzuri kwangu. Then all of a sudden hiyo siku ndo like hadi wa leo like niko na hasira tu mingi sana juu yake cause sikuwa naamini kitu kama hiyo anaweza fanya. Niko na tu hasira mingi sana juu yake. Actually juu yenu tu mmeniita we talk about this, but kwa roho yangu niko na hasira, niko na uchungu sana because he did something that I had never expected of him to do. Hiyo siku uliona Lilian. He used to text with Lilian. Let me explain you about this Lilian. Huyu Lilian ni my auntie, sister to my mother, like the last born wa mamangu Lilian. Na anamjua vizuri sana sababu nilimuintroduce. Do I remember huyu bwana ya Lilian, bwana auntie yangu alipass. Alikuwa amepass last year ya but one. So I introduced him to her. Nakumbuka tulienda hadi matanga pamoja na yeye, so hawezi sema like amjui. Lilian anamjua vizuri na yeye pia anajua Lilian vizuri. Juu bwanake alipass, tukaenda kwa mazishi mi na yeye, matanga tulienda mi na yeye, kila kitu yenye ilikuwa ina happen kwa hiyo familia alikuwa anajua. Alikuwa anajua ni auntie yangu, alikuwa anajua like she's my blood aunt. Hata si eti auntie wa mbali ama nini, sister to my mother, the last born. So ili happen tena, ilikuwa huyo Lilian amekuja kusalimia mtoto juu ilikuwa like tangu nipate mtoto hajawahi kuja kuona mtoto. So akasema anataka kuja kuona mtoto na atusalimie. Haina shida, si ni auntie yangu, so she was to come. Then I remember hiyo siku alikuja, mimi ile harakati zao kuwatarishia hapa chakula nini nini, kuwapanga panga. Unajua kuwa na mgeni lazima uko busy, unawatarishia chakula nini nini, mambo mingi tu.
Mi naamini, namwamini Alex na mi naamini, sorry, naamini Lilian ambaye ni anti yangu na haezi nifanyia anything to hurt me. So yeye kukua kwa nyumba yangu, hata nikimwacha na Alex sina shida juu I trust her na najua haezi fanya anything like ati kitu mbaya. So mimi to be shocked na kuja kurealize Alex amekuwa akienda kupatana na Lilian huku kwa BNB, wamekuwa akipatana tu hata place nyingi sana nikuwa sijui, like mara mingi hadi anakuja kwa nyumba late, namuuliza, "Kwani umechelewa wapi?" Anaambia ho, sijui kazi, sijui nini. Mi natulia, anafika yeye anakula, analala. Mi juu nimechoka, unajua kulea ni kazi sana, niko nalea alafu ni mtoto mdogo. Ingekuwa ni mtoto mkubwa inaeleweka, but mtoto mdogo unajua ako na kazi sana, so lazima nilee huyo mtoto, kung'ang'ana tu. So angefika nimuulize, "Mbona umechelewa?" Anasema ametoka kazi, then I would be okay, haina shida. Si mi ajui nionyesha anything ni mshuku ama nini, niko sawa. Kumbe yeye amekuwa akimeet na Lilian na mi sijawahi jua, hadi to an extent that hiyo siku yenye alikuja kushika mtoto, they had something that night and I never knew about it kabisa kabisa, sikuwahi jua chochote sababu mi nililala, nikamwonyesha mahali atalala, mi nikalala. Kumbe that night they had something yeye na Lilian. Mimi like it was a shock to me tena sana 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 kuja kujua Alex alikuwa na any relationship yeye na anti yangu, anti yangu mwenye pia yeye anajua yeye ni anti yangu, na sioni any reason yake kuenda kukuwa na anti yangu. Unaona, angeenda hata atafute mtu mwingine huko nje, hata kama ni kucheat kama rafiki ama anybody tu pale nje, but alienda to an extent ya kucheat na anti yangu, my auntie mwenye anajua pia ni anti yangu. So mi nilirealize hivyo that Alex amekuwa na anti yangu for the longest time nikiwa sijui tangu bwanake aage, and I was so shocked. Nilikasirika juu like nilikasirika tu, like nilikasirika sana sana, kasirika sana. To make the matters worse, ni anti yangu, ingekuwa hata ni mtu mwingine at least, but huu ni anti yangu na alikuwa anajua ni anti yangu na yeye ni baba ya mtoto wangu, badala ya focus tulee mtoto. That was the baddest thing that ashanifanyia kwa maisha yangu all those years. Hajanikasirisha, hajanifanyia kitu mbaya, but sijaijua kama anaweza nifanyia kitu kama hiyo maisha yangu, kunicheat na anti yangu na anajua ni anti yangu juu at all at all. Ilinikasirisha sana, ilinikasirisha sana, yeah.
Sorry sana. Acha niulize the gentleman. Nisikia madam akiongea. Amefanya juhudi, amekucha irrespective of the fact that ni wewe ulimkosea. What is your part of the story?
Part of this story. Okay. Huyu girl wangu, sijui kama atakuwa wangu lakini tutajua venye itakuwa. Tulianzana na yeye tukiwa campus. Campus tulianzana na yeye tukaanza kwenda outing na yeye, tukaanza kuongea ongea na yeye, kupelekana outing, alikuwa respectful, tunaongea mambo zingine, so tukakuja in a extent that tulikuja tukasikizana. Kusikizana na yeye, after kusikizana kwanza alisema na nimpee time kwanza aone kaa anaweza kuwa manzi wangu. Juu nilikuwa namfuata sana, si ndio? So kumfuata kwangu kafika pahali nikamwambia na si unaweza kuwa manzi wangu, nipe time unitrust. She was a good girl by the way, tukiwa campus. Alikuwa msichana mzuri. Sikuwa naona akikataa kunirespect, anafanya vitu zingine baya baya kwangu, lakini alikuwa tu mzuri tukuwa campus. Lakini so tulikuja tukaongea na yeye, after kusikizana na yeye tulifika pahali tukakuja sasa akaniitikia, nikamproposia akaniitikia. After that okay, nilifurahia tu kama men lazima ufurahie juu umepata mrembo. Nilikuwa na mwait sana juu nilikuwa naona ni msichana mzuri, msichana tunaweza saidiana kwa maisha, tunaweza move on, tunaweza fanya mambo mingi sana kwa life na yeye, tunaweza build hadi familia na yeye. Tulikuwa na ile dream tukiwa campus. So hii ni maisha ya campus venye tulikuwa tuna dream, tulikuwa tunakaa chini tuna dream na yeye, tunasema mi natamani tu yani tukue in a extent that will be a good example kwa relationship zingine, lakini ilikuja tu tukaongea na yeye, so hizo zilikuwa dreams zetu tukiwa wawili. After that tulikuja tukaelewana, after kuelewana tuka date I think one year, tulidate I think one year, yeah, tulidate one year. After kudate na yeye tukafika place tukaanza sasa, tukakuwa in relationship yetu imegrow, tumefika pahali hakuna kitu tunafichana, tuko free kila kitu. Tukafika sasa ile place ya Ya kuanza familia, tuliona tu tunaweza anza familia na yeye, but we are young. Tukianza familia tulikuwa, I think, age mate. So venye sasa tulianza familia na yeye, I think hapa ndio sasa vitu zilicome zikachange. Yule manze nilikuwa najua, manze wangu wa campus, nikakuja nikapata kwa nyumba mambo ni different juu alikuwa ananitreat, yani anitreat kama mtu wake. Imagine ananitreat mbele ya mabeshte wangu, anakuja, oh, anasema sijui kijana wangu anafanya nini, na hizo ni vitu zenye tulikuwa tunaongea na yeye tulikuwa campus, tulikuwa tunaenda tunaongea na yeye, tunapiga story na yeye, tunasema this one and this one. So tukafika place yenye tunasema tunaweza kuwa good example. By the way, that one was our best thing, tukuwe good example kwa relationship. Lakini unaona vitu zenye tulikuwa tunaongea na yeye, tunaenda tunajipeleka pahali, anaenda ana expose kwa marafiki zangu. Hiyo kitu ilikuwa inaniuma sana. Then after that, nikifika kwa nyumba, the first thing hata kunihaga ni haga, nakuja tu ananiambia, "Enda uweke chakula." Imagine tumefika kwa relationship, tuko na katoi kamoja na tumekaa na yeye, lakini venye ananipeleka, nikakuja, imagine anafika na nimefika nimechoka, nimetoka kuhustle, ananiambia, "Enda uweke chakula, uweke maji, uoge." Naenda najiwarmia chakula. Nikaanza kuona hii madharau yote, nitasurvive kweli? Then after that, imagine na ni demu yangu, napata status zenye anaeka, anataka a man with mansion, sijui ako na gari ngapi, ako na shamba ngapi, maploti. So nilikuwa ile ya is this my type? Is this the girl which I knew tukiwa campus? Nikaanza kufikiria vibaya. So every time hadi nilikuwa nakuja nilikuwa nimechelewa kwa hao penye amesema, nilikuwa nakuja nilikuwa nimechelewa. So nikikuja nilikuwa nimechelewa, nilikuwa zile za narudi wapi? Narudi huko na ni vurugu tupu. Narudi aje na ni place haina amani? Yani nafika home hakuna kuongea naye, tunasalimiana tu, alafu after kusalimiana naenda tu nalala. Juu hakuna amani, hata tukianza kuongea na yeye tulikuwa zile za fanya hivi, fanya hivi. Kuna day alinikasirisha sana. Imagine nimefika tu kwa nyumba, nimejitolea, hiyo hustle haikuenda poa, lakini the first thing aliniambia, "Nipe yogurt yenye umeniletea." Alikuwa ameniambia anataka yogurt, lakini nakumbuka hadi place yenye nilikuwa nitumie fare niende, nilikuja miguu juu hustle haikuwa imejipa vizuri, lakini nilijaribu, nilikuja tu na mkate ya breakfast asubuhi. Lakini imagine nafika tu hivi, hata ani appreciate juu ya hiyo mkate, ananiambia, "Kwanza leta yogurt yangu kwanza." Nikajiuliza, yogurt anaitisha na mtoto anasema nini? Imagine hata understand in everything. So anataka tu zile, unaona tu anapost hadi IG kila mahali, WhatsApp unapata tu anapost, mi nataka msee kama huyu na tuko in a relationship, mara, "Oh, this is the best relationship that I have ever had." Unaona anapost couples wengine. So nilikuwa ile ya ai, huyu mrembo bado ananishughulikia ama ni nini, ama ame move on na kitu ingine juu akuwa ananifanya nini? So mi kitu mi naona, mi hadi I think tulidate naye tukiwa very young, hatukuwa mature. Hadi venye mi nililearn na yeye, mi venye nimekaa na yeye nimelearn si mature. Venye nilikuwa namchukulia, I think si kuchukua time yangu kuona huyu mrembo kaa ni mature ama ni nini. Mi nadhani nilirush kwa vitu. Mi I think tulirush kwa hizi vitu juu mrembo akurespect afanye nini, ukifika kwa nini hata aku appreciate kama your husband, una take care, unajaribu your effort. Unajua tunaangalia effort yako. Imagine naangalia effort yangu yenye niko nayo, lakini najaribu that part yenye nataka, lakini yeye anataka in ile extent yenye anasema nataka kuwa hiyo level, lakini juu ya kukataa kumfikisha hiyo level ndo sababu napatanga ako na madharau mingi mingi, anafanya one two one two. Then yeah, hiyo auntie mwenye amesema Lilian tulikujanga naye, alikuwa tu friendly, tulianza tu friendly, akakuja tu ananishughulikia sometimes, nikaanza venye bwanake aliaga, nikaanza kwenda kwake. Imagine she was like, nini nakusumbua? Tunaenda tunaongea na yeye, ananiuliza, na mbona umeboeka hivyo? Namwambia situation yenye napitia. Lilian was just like calm, ananicomfort, ananiambia, Don't be like this, fanya hivi na hivi." So after that Lilian nikaona tu anaanza kunispoil. Lilian by the way alikuwa financial, alikuwa na pesa. Lilian ako na pesa. So ikafika place Lilian nikaona ananishughulikia kuliko bibi yangu. So ile amani yenye napata kwa Lilian hadi tukiwa na yeye, yani hadi sishughuliki ama ni usiku ama ni nini, but tukiwa na Susan, mi niko zile za ah, hii time itaisha lini, hata sikufika asubuhi niende tena. Lakini tukiwa na Lilian hivi, tukiwa na yeye, tulikuwa tunakaa napata hadi nimechelewa kwake because alikuwa zile za yani ananichukulia vizuri, alikuwa ananitakia care as a man. Kuna vile ukitakiwa care as a man na someone understands you, kuna venye una feelingi. So hiyo ilikuwa mi naweza sema hiyo the reason juu hadi huyu dem anielewi, lakini kuna mtu ananielewa. Mi mtu ananielewa na mtu anielewi pia. Mi siwezi kaa place mtu anielewi, tunasaidiana aje? Mtu anielewi na kuna mwenye ananielewa na ananisaidia nilikuwa na situation fulani.
Tunasaidiana aje na mtu anielewi na kuna pahali naweza pata amani? So lazima mi nijitafutie amani, nisikufe na depression. Niko 24, nisikufe na depression nikiwa 24, alafu niko zile za nimekufa young juu ya bibi. Mi hadi nilifika place nikasema mi hadi relationship yetu imeniboa. I think hizi vitu, I think hadi tulirush. I think mtu kwanza aende ajipime, then asikize kama uko ready kukua kwa relationship. Juu huwezi kuwa kwa relationship lakini tuko kwa marriage. Imagine marriage lakini unanitreat kadi msi hujui, unanitreat tu ovyo ovyo. You don't know that I am your man na tuko na mtoto, then unanitreat hadi sijui ni kaa nini. Hata sijui kama kuna maana naweza taka kutreatiwa venye wewe unanitreat. So cause ya kucheat na Lilian ilikuwa hivi. Imagine Lilian alikuwa yule mtu tu ananielewa, anafanya nini. So siku moja tukajipata tumeenda na yeye kwa nyumba, alienda shopping. So hakuwa anajua kama tuko na ile relationship. Kwa mazishi ya bwanake tulienda tukakuwa na yeye, tukaongea na yeye, tukaongea one two one two. So tukaanza kuongea sasa na Lilian, tukajuana zaidi. So hiyo time yenye alikuja, alikujanga kwetu ona mtoto. So venye alikuja, bibi alienda. So alienda, sijui venye ili happen, oh, one two one two, tukaanza kuongea, vitu zikajileta. Yeah. So mi nikiulizwa hadi huyu dem si mature, huyu ni yule, mi hadi sitaki stori zake. Sasa hii mi amenichokesha juu hakuna amani ananipe, ni depression pekee. Mi niko zile za kila time bana, kila time unafika kwa nyumba umechoka, kila time ni kama kusofu. Kwetu imagine ni kama kumekuwa kwa koti, every time ni kesi kesi kesi, hatujawahi fika place tunasikizana juu ni kama ni respect, at least we are the same age. I think ndio sababu anani disrespect. I think that is the main reason, kwa sababu kama ningekuwa mzee kumliko ama akuwe young, I think angekuwa anani respect, lakini sahii anaona anga tunatoshana. Every time nikimwambia hii, ananiambia hii, yani achukulii. Mimi naweza mwambia kitu afanye, hata sijui kama kuna kitu anafanyanga kwa nyumba. Every time nikimwambia fanya hivi, anafanya kitu ingine. Nikimwambia sitaki hivi, anafanya venye nimekataa. Then how can it work? I think even I don't deserve her.
Big girl, what can you say about these allegations?
Wa. Nikuulize Alex, hizo siku zote mbona hujaiona siko mature?
Uliza.
Hiyo time yote tulikuwa campus, hiyo time yote tumetoka campus, hujaiona tuko the same age, hujaiona tuko siko mature ukaniacha uende msichana mwenye uko mature? Hizo zote najua ni excuse zenye unatry kusema juu nilikupata una cheat na ndi yangu. Hainimake any sense. Hakuna reason umeongea inanimekia sense.
Si excuse, ni venye kuko mtu mature aje unawezaje ambiwa na bwanako useme wewe ni mature na bwanako anakwambia kitu ufanye? How are you mature? Wewe ni mature aje kama usikilizi bwanako?
Najua sasa unajaribu kujitetea juu nilikupata una cheat na ndi yangu Lilian, si ndio? Hainimeki sense. Huyu ni anti yangu tunaongelea Lilian. Unacheataje na anti yangu?
Okay, kama unipei amani, una expect aje mimi nikupee amani?
Amani, ushainiambia sikupei amani ama sikufanyii nini na nini nikakosa kuchange? Have you ever told me?
Ni mara ngapi nimekuita hivi tuongee kwa kiti, unaenda tu bedroom unalala?
Hiyo ikakupea nguvu ya wewe kwenda like kutongoza ndi yangu hadi to an extent mnakulana na anti yangu.
Cheki. Si hivyo, aunt yako alikuwa ananipea amani kukuliko. Imagine kila time niko na amani.
Hey, mani mbona wewe usimpe hiyo money? Mbona usitafute pesa unipe hiyo money?
I have peace.
Mbona wewe uende upewe pesa na mwanamke? Na ni anti yangu na unajua.
I have peace of mind. And the best thing yenye nataka ni peace. Natulia, sitaki depression.
Unapenda, unampenda?
Kumpenda nilikuwa nampenda, lakini saa hii mi hii nayo nikaa imeisha. Ai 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 ai.
Yaani hizo siku zote umekuwa hypocrite, umekuwa hypocrite kwangu, umekuwa hypocrite kwa familia yangu.
Hii siwezi danganya. Ni venye sikuwa najua.
Can you imagine sasa nikiweza elezea mamangu about this, ataichukuliaje?
Kiza. Mi hata sitaki kujua stori za mamako. Sasa tuko na wewe.
Okay.
Acha nikwambie, mi hadi ni venye sikuwa najua true colors zako. I think hadi nilirush kwa hizi.
Mi huwezi niambia kitu, imagine.
I think nilirush kwa hizi relationship zetu.
Ah, huwezi niambia kitu. Huwezi niambia kitu sahi.
Juu tunasaidiana aje?
Hakuna kitu unaweza niambia at all. Hakuna.
Tunasaidiana, tunaenda aje? Tumekaa 3 years na tumeanza kuargue, oh, sijui tumefanya nini.
Ah. Tumekaa 3 years, tumekaa 3 years.
Hii tunasaidiana aje?
Nani hapa ameharibu hii nini? Nani ameharibu hii relationship?
Okay, wewe umekataa kuni respect, tumekataa kuni respect, tumekataa kunipea peace.
Ni wewe, si mimi.
Ni unataka ni kurespect aje?
Nataka uniambie nilikosa kukurespect aje siku moja. Just tell me.
Okay, bila hata kushout, baby girl. Do you still love him? Kienda kwa solution.
Mimi like saa hizi nikisema nampenda nitakuwa nadanganya sababu ashanikasirisha from the bottom of my heart. Niko na hasira. Ameshanikasirisha tena sana. Mimi kwanza ulinizalisha, ulinipata nikiwa msichana, sawa? Pale campus I was a girl, sikuwa na mtoto, ulinipata nikisoma. Saa hii niko na mtoto wako.
Pia mimi nilikuwa kijana. Pia mimi nilikuwa kijana lakini sasa ni baba.
Nani ako na mtoto?
Mimi ni baba.
Mimi ndo niko mtoto saa hii.
Si pia mimi ni baba mtoto ama mimi si baba mtoto?
Si wako kwanza saa hii, ni wangu.
Ni wa nani? Ni wa nani? Ni mlizaa na nani?
Umsahau kabisa.
Mlizaa na nani mtoto?
Sitaki kujua.
Nani alifanya ukuwe mama?
Tuendeni solution. Do you want her back?
This girl, mi hadi naweza sema hii relationship yetu imenichokesha, mi hata simtaki. Mi naweza sema na move on ama hizi relationship zetu.
Where do you want him back?
Simtaki mimi.
Hamtakani.
Mtu amekulana na auntie yangu namtakia wa nini?
Okay, auntie yako ni mzuri.
Ingekuwa sensible umekulana na mtu mwingine nje, but you're talking about my aunt.
Sawa. Hamtakani in short. Ndio tusi quarrel the whole day.
Ah, mi kwanza akuwe mature, time yenye atakuwa mature tutajua venye ita happen. Juu mi mtu hayuko mature anajua kurespect.
Aya, wewe umtaki pia.
Hakuna story za nikuwe mature. Hakuna.
Sasa sisi muachane tu in peace basi. Kama mtasalimiana in peace, muachane ni nyinyi mmekubali.
Hakuna kusalimia na msalimie in peace. Ni unisahau kwa maisha yako, usahau huyo mtoto, usahau huyo mtoto si
Mi hata sitaki hadi umesikia hadi huyo mtoto wako. Acha nikwambie hadi school fees kila kitu enda umpeleke huko.
nitashughulikia, si ni wangu.
Eh, enda umshughulikie huko.
Nilimbeba 9 months.
Eh, enda na yeye huko.
Hey, very toxic couples.